Sikiliza, Mungu anaenda kufanya kitu kwenye maisha yako.
Amen.
Unatamani Mungu aonekane kwenye eneo gani kwenye maisha yako?
Yaani Mwenyezi Mungu aweze kunibadilisha niwe mtu wa kumtukuza.
Okay. Piga makofi. Mungu anaenda kufanya kitu cha tofauti kwako, sawa?
Ndio.
Ndio maana umeona hapa naliongelea jina la Isaya. Nina sababu. So kuna mtu Mungu ataleta kwako. Sasa hivi si hujaoa?
Bado sijaoa.
Okay. Unatamani Mungu afanye kitu kwenye ile eneo, si ndio?
Ndio.
Now let me tell you something. Kwa sababu nachukuliwa narudisha miaka mingi nyuma. Ninamuona mtu ambaye kwa for sure this is your grandfather, ni kama babu ambaye alikuwa amefungwa katika eneo la afya. Na hicho kitu naona kina walk, kinatembea.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Health, matatizo. Alafu Roho Mtakatifu ananiambia hii ni kitu ambayo inatakiwa uombe kuzuia kwa huyu, kwa sababu shetani anatafuta atembeze kile kitu kutoka kule. Are you getting this?
Amen.
Lakini kanisani sikuoni sana ukiwa unaenda.
Yaani kusema ukweli, mimi kuja kanisani ni mvivu sana. Ndio, yaani naongea ukweli.
Hallelujah.
Amen.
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 Okay. Najua ni kwa sababu kuna kitu shetani anataka afanye, kwa hiyo lazima aanze kula hapo. Mbona leo nimeongea kitu kimoja nikasema Lutu alikuwa anatembea, amemshika mke wake, lakini kumlinda mke ni kuangalia wapi? Neno.
Neno.
Usipofanya hivyo, hichi kitu cha babu nilichosema naona kinakuja kwako. Health. Kwa sababu kuna muda hapa it's an attack ambayo utafika sehemu atakuja kukwambia hauwezi, kuna vitu utaweza kufanya.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Udhaifu. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa?
Unakubaliana na mimi?
Ndio.
Sasa hivi tunavyoongea, ninakuona wewe ni mtu ambaye Mungu ametamka A kwenye maisha yako. Mfano, ametamka A, Mungu anataka kufanya A. Lakini unahitaji kuwa makini kwa sababu usipokuwa makini shetani anataka kupeleka ukafanye tofauti na alichosema Mungu ufanye.
Ni kweli.
Kwa sababu wewe unachojua ni kwamba mimi nina kitu ndani na uwezo fulani, lakini kufanya kuweka kwenye practical ndio shida.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa sababu hata sasa hivi in a relationship Mungu anahitaji azungumze na wewe, kwa sababu hili ni eneo ambao kama sio Mungu itakuwa ni pagumu, itakuwa eneo gumu sana.
Sawa. Sawa sawa.
Naongelea mahusiano ambayo yafike kwenye ndoa. I'm seeing a daughter, ni kama umesimama umemshika mtoto wa kike. Kwa mtu ambaye hajui mambo ya kinabii hapa angesema una mtoto wa kike. Yaani kabisa ningesema mtoto, unakuona una mtoto wa kike. Lakini kwa sababu najua kupresent message yangu. Una mtoto?
Mtoto naye.
Au nani?
Ndio. Ni wa kike.
Ah, okay.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nimeona ameshika mtoto wa kike. Mungu anamwambia mtoto, Mungu amleta kwa makusudi. Anatakiwa kuwa shield. Trust me, nisikilize. Wewe sio huyu wa leo. Ukitoka hapa leo, wewe sio huyu wa leo.
Sawa sawa.
Sababu nilikuwa naonyesha hadi even December, this is December. Kwa sababu mwezi December there is a power that was coming in your life. Kuna kitu ambacho Mungu alikideposit kwenye maisha yako. Na hata sasa hivi tunavyoongea, Mungu ameshaanza kufungua mlango kwa kukuletea watu. Maana hata hii relationship, sababu naona hii it was wrong. Hii ndio mpata mtoto. Kwa hiyo kama ulikuwa unajiuliza swali, labda hapa hivi vipi, if this one was not happening. Sawa?
Sawa sawa.
Sasa hapo Mungu anataka kuletea watu the right people, watu sahihi kwenye maisha yako. Sijui kama ameshaletwa. Anacheka. The right people ambayo unaweza ukapoint kwenye neno.
Sawa.
Mahusiano, ukitaka kujua Mungu akuletea mtu sahihi wa kutunza mahusiano, ni mtu ambaye ili mtunze kwenye maisha yako unaangalia Mungu.
Mungu.
Sio mnaangalia mnafanyaje nyinyi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nishakupa kujua uko sahihi ama hauko sahihi. Lakini leo nataka nikuambie kwa sababu hichi kitu kisipate nguvu, kwa sababu naona maeneo haya. And don't drink, usinywe, sawa?
Sawa.
That's dangerous. Sababu itaongeza ile tatizo. Kwa sababu hapo nilikuwa naona kuna shida. Na utaona muda unapata maumivu kama anakuja uelewe, unasema leo siwezi hata kuamka kufanya chochote, nasikia maumivu na umu.
Kweli.
Umeshasikia hiyo hali?
Ndio.
Sasa hiyo inakuwa kama imejificha, lakini itakuja kuonekana tatizo kubwa ambalo litakupa disability. Kwa na the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus. Huu mpango wa shetani utapata nafasi. Mighty name of Jesus. Yes. Kwa jina la Yesu. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. It is well. Sawa? Uko salama. Shukuru sana Mungu alikuleta hapa.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Tumaini lako liko kwa Mungu, sawa?
Ndio.
Umesoma?
Naam.
Umesoma, umefika chuo?
Ah, fika mpaka form 6.
Okay. Kwa nini ukuvuka hapa?
Yaani baada ya kumaliza shule niliingia kwenye utafutaji. Yaani kwamba
Watch this. Ulishataka kufungua kampuni? Kufanya vitu vya kampuni? Kufungua biashara kubwa yani.
Shia kufungua biashara kubwa.
Au ushawahi kumbe?
Ndio.
Okay. Hey, unatakiwa upate mtu wa design hiyo.
Nikafanya fanya biashara ikaenda, baadaye nikafungua duka la nguo pale pale Morogoro. Lakini biashara ikufanikiwa ikafa. Nakumbuka mara ya mwisho niliibiwa hela milioni 12. Hapa kipindi stand ipo huku. Nikapanda taxi, nilipopanda taxi akamwambia nikupeleke hapa, nikamwambia nipeleke Kisukuru, naenda Kisukuru. Na kipindi kile nilikuwa nataka kufunga mzigo Kariakoo niende Msumbiji, mzigo wa nguo.
Ndio.
Taxi kanitoa mle Ubungo, ikanitoka ndani kanipeleke barabara kwenda Mlimani City, ikakatisha kuja chuo cha ardhi huko. Niliibiwa zile pesa. Maisha yangu akarudi nyuma tena.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho ambayo inanisubiri njiani, pale ambapo nataka nivuke, inanikwamisha, niachie kwa jina la Yesu.
Kila roho ambayo inanisubiri pale ambapo yani uniachie, naichoma kwa moto.
Naichoma kwa moto.
Nilipofika pale ikasimamishwa gari, ikashushwa kioo, nikawekwa chini ya ulinzi, nikapanguswa na kitambaa cha madawa kulevya, nikazima. Wakanitupa mtaroni, wakachukua laptop, simu, pesa zile. Niliokotwa na jamaa mmoja aitwa Daudi, alinipeleka Sinza Palestina hospitali.
Ndio.
Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndo nikapata fahamu. Baada ya kupata fahamu ndo nikaweza kuwasiliana na ndugu zangu. Akaja akanichukua, maisha yangu tena pale nikaa nimefeli. Nikakaa kaa kidogo, nikakaa, nikarudi mkoani. Niliporudi mkoani, mzee akaniambia aje mashamba yapo. Kama hutoweza kulima mimi sina cha kukusaidia. Nikaingia shamba kulima, nikalima nikapata mpunga kama gunia 78. Nikaanza kufanya biashara ya kokoa. Nifanya biashara ya kokoa, nikatoka tena kule nikaja mjini. Nilipokuja mjini nikafungua greenhouse ya kulima mboga mboga za Kichina. Basi kwanza wakati naanza kufanya ile biashara ya mboga mboga, nilianza na nililima matuta 8, nilienda shamba mwenyewe front, nikaanza kulima. Nikalima. Kusema kweli biashara ilinilipa. Nakumbuka kila tuta nilikuwa natoa kilo 200. Kwa nazunguka naenda kuuza kwenye supermarket za Kichina, kwenye hoteli hizi. Baadaye uhitaji wa mboga ukawa mkubwa. Nikaanza kulima mboga kwa wingi, nikaajiri watu watatu. Kweli biashara ilikuwa nzuri, kweli inanilipa sana biashara. Nikaja nikafungua tena duka la vipodozi Kariakoo Msimbazi. Biashara ilikuwa inaenda, kweli biashara ilikuwa nzuri. Ilifika stage kwa siku nilikuwa na uwezo kukata mboga tani 1.
I say, ni kubwa. At that time ulikuwa na best friend wako anaitwa nani?
Nani?
Rafiki yako wa karibu.
Rafiki yangu. Namba. Na Victor.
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 Yuko wapi sasa hivi?
Yuko mkoani.
Mnawasiliana naye bado?
Ndio tunawasiliana.
Ameokoka?
Hapana.
Nani amenielewa kwa nini nauliza rafiki yako alikuwa nani? Twende, endelea.
Baada ya hapo biashara kweli ilikuwa inanilipa, ikanifanya mpaka kufungua biashara nyingine Kariakoo. Nilipofungua biashara nyingine Kariakoo, biashara zilikuwa zinaenda. Baadaye biashara ya mboga ukifika, maana zile mboga ikifikaga mwezi wa 12 walaji ni wa China. Kwa hiyo ikifikaga mwezi wa 12 wao wanasafiri wanaenda kwao, biashara ikawa mbaya. Nikapunguza kulima zile mboga. Ikaja mvua ikanyesha nyingi sana, mboga zote shamba zilioza zote. Maana zile mboga mimi nilikuwa sina greenhouse, yani greenhouse yangu zile tubai za juu zikawa zimetoboka. Kwa kama nimejisahau, nimebezi sana kwenye duka. Baadaye mboga zikaja zikaoza sana, nikapata hasara.
Unajua hapo ulikuwa unakosa nini? Mtu wa pili. Nasikia huyu anachokiongea kwenye maisha yake ni watu. Huyu hana watu. Ndio anasema Mungu anamletea pesa. Hana watu. Yaani hata kama angekuwa anafanya kitu kidogo, sio kikubwa kama anavyokisema. Akiwa hana watu hakiwezi kuleta matokeo. Sema Mungu anipe watu sahihi.
Mungu anipe watu sahihi.
Watu sahihi.
That's a problem. Na muda mwingine unaweza kuona ni huyu mtu ni nyie, mtu unayemhitaji kwenye maisha yako. Sawa, mwanaume si mwanamke anayekupenda, ni mwanamke ambaye ameelewa unaenda wapi, akasema twende wote.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ndio maana kuna watu wanafanya kazi na masekretari. Sio secretary anampenda, ila secretary kaelewa huyu mtu anataka kwenda wapi. Wakapatana, mpaka akasema sina mwanamke, nataka tu nioe huyu. Sio upendo ulikuja, no, ila kule kuelewana kwamba huyu anaenda huku. Yule secretary kila siku anamwassist, twende huku. Anamsaidia anapojisahau. Kama hapa ametoa mfano, nilisahau sijui nini, ilibidi awepo mtu. Maana shida nyingine ambayo ndio hiyo ndio shida yako hiyo sasa nyingine. Kuna vitu unaanzaga kwa gesi afu vinapoa.
Kweli kabisa.
Yaani unaweka hivyo ndio vinapoa. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye anakupush. Anakuambia ukishaanza umeanza baba vipi? Ndio shida hapo. Tunaelewana? Please cut, yani hiyo tu nikwambie mimi kama prophet. Sawa, punguza marafiki. Tena niseme tu sio huyu mmoja tu. Sawa? Friends, sawa? Mtu ambao wanahusiana na wewe. Jitahidi. Inawezekana kwa wawili au mmoja au watatu, lakini ishi kwenye kisiwa fulani kwa muda huu ambao Mungu anataka kuweka kwenye nafasi yako. Ishi kwenye kakisiwa. Anata anayeingia kwenye maisha yako ambaye unamshirikisha, ambaye unaishi naye, ambaye una move naye, au mtu ambaye unahakika Mungu kaidhinisha. Kama hujui Mungu hawezi kuongea kama hivi, ndio maana mnakuja hapa. Nakwambia kabisa huyu kijana kaa mbali hapo.
Tumeelewana?
Sawa sawa.
Hiyo ni hatari. Mungu anaweza akafanya kitu kupitia hii mikono, lakini anahitaji watu ambao wataangalia. Kuna point ambayo inatakiwa mtu awe mkali kwako. Asipokuwa mkali, huyo hata move. Sasa anatakiwa mtu sahihi. Tunaelewana? Na mwanamke uhitaji mwanaume ambaye anakuambia I love you every day. Unahitaji mwanaume ambaye anakuelekeza tunaenda wapi. Kila siku anakuambia unajua tunaenda pale. Usiseme nataka tufike pale. Huyo ndio unamtaka. So I love you, I need you, I miss you. Hamna, haina faida hiyo. Dira ni muhimu kuliko nani experience ya leo. Tunaelewana? Ndio maana wazee wetu wamezeeka wote pamoja. Kwa sasa uko bachelor.
Ndio.
Now, Mungu akusaidie utoke hiyo stage. Kwa nini nasema utoke hiyo stage? Sasa hivi si umeshasema una mtoto tayari.
Ndio.
Huyo next one inatakiwa mpate huko kwenye ndoa.
Sawa sawa.
Sio before. Ukipata before basi ndoa sahau. Na tafuta siku mlete huyo mtoto. Sababu mimi naona Mungu amemleta makusudi. Hana kitu kikubwa sana.
Sawa sawa.
Tafuta muda mchukue mje naye kwenye ibada hapa, nimtamkie neno, nizungumze. Kwa sababu naye ana vita zake ambazo tumlinde mapema.
Sawa sawa.
Lakini wewe okay, jitahidi by nakutamkia mimi sasa. Sawa? Wakati Mungu anaanza kukufix na hiyo unakuwa makini na watu wanaokuzunguka na nini, anaanza kufix hapo. Nataka Mungu akusaidie upate kuingia kwenye ndoa sahihi. That's very important kwako. Uingie kwenye ndoa nini?
Sahihi.
Sahihi. Na ukiingia kwenye ndoa, Biblia inasema apataye mke amepata
Kitu chema.
Kitu chema.
itakusaidia kukukava ile sehemu. Kwa sababu uzuri ukipata mtu sahihi, hata kutapeli tena. Kwa sababu akikutapeli akajitapeli yeye.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Amen.
Umenielewa hiyo point yangu? Wewe unasemaje kuhusu hiyo?
Hiyo imekaa sawa.
Thank you, Lord Jesus. A change in the name of Jesus. The mighty name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Come here. Follow me. The mighty name of Jesus. Yes. Baraso keta. In the name of Jesus. Kila eneo ambapo nguvu ya Roho kufungue inatakiwa ikaingie. The mighty name of Jesus. Yes. Yes, in Jesus' mighty name. Out. The mighty name of Jesus. Yes. Out in the name of Jesus. Yes. Yes. Huyu sio wa kweli. The mighty name of Jesus. Kwa hiyo itakaa vizuri kwako in the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Amen. Piga makofi. Unaweza kuchukua nafasi yako. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.